Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Celestine Gachuhi and episode ya leo tunaendeleza topic yenye tulikuwa tunaongea kuhusu parenting with our guest Mary Kimemia. She is a psychological counselor and alitusaidia sana. So, episode ya pili tunaongelea kuhusu types of parenting. Karibu sana, enjoy.
Tatembea na wewe, eh, eh, eh. Tatembea na wewe, ah. Tatembea na wewe, eh.
Okay. Now there are basically we have three types of parenting, and we have the authoritative type of parenting, we have the permissive, and we have the authoritative. What we are talking about here, tunaongelea kuhusu mzazi ambaye ni authoritative or rather authoritative parent. Ni yule mzazi ambaye hasikizi chochote. The child is there to be seen, not to be heard. What they say is final. If they say that you are not supposed to pass here, you are not supposed to do that.
Hakuna negotiation.
Hakuna kunegotiate, hakuna nini. That is the authoritative type of a parent. Huyu ni mzazi ambaye akisema leo nimesema tunalima hapa, ni kulima na hakuna kuuliza maswali. Akisema ile chakula inakuliwa hapa ni ugali. I'm telling you, I don't know, although in some cases a parent will be sometimes authoritative and sometimes permissive and sometimes authoritative. That happens even in one single parent. But we have a certain parent who is set like an authoritative parent. Huyo mzazi ambayo nimesema akisema sasa ni hivi ni hivi. Hakuna kunegotiate, hakuna kuuliza maswali, hakuna ati mwanze kusema akisema utafanya kosi hii ni hiyo ufanye na ufanye na ni yake. Kwa hivyo sasa, and those are the types of parents in some cases. Tunasikia kuna watoto ambao ameambiwa probably the parent was what? Can I say even now I'm the type of work I'm doing. So I force my child na nimwambie hapana, ni lazima ufanye hiyo course, lazima utaifanya. We have doctors who their children are doctors. Kwa sababu hiyo mtoto aliambiwa ni lazima utakuwa huyo daktari. Anaenda anafanya doctorate na yeye ni mtu wa muziki, anapeleka certificate yake kwa mzazi, anaenda kwa muziki. Kwa sababu that is what they were supposed to do, that is what they were told they are going to do. Those are the type of parents. Wakati mwingine msichana atakuja na kijana nyumbani na mzazi ni set ati yeye anataka kijana anafanana vipi. Kwa hivyo huyu mtoto anakuja na kijana ama kijana anakuja na msichana. Anaulizwa huyu msichana ametoka wapi? Anasema huyu msichana tulipendana na ni wa kutoka sijui Murang'a, ni wa kutoka, na mzazi amesema kwake hakuna mtoto wa Murang'a ataoleka. So the boy ajipange, ajue sasa itakuwa namna gani, akaenda akatafute msichana mahali pengine. Ama pengine alikuwa amepangiwa. Kuna mzazi amepanga, anajua ako na rafiki yake fulani, hata kama ni wa wapi, na huona hao wasichana wa huyu mzazi ni kana ni yani, kwa sababu ya kutaka the friendship between the parents to continue. So sometimes it will be like that, that the parent will sometimes say this is what is supposed to be done. But the child does not love this girl. Kwa hivyo akikuja hapa si atakuwa ni kama bibi ya mzazi. And therefore the boy is coming, or rather the girl is coming, amefanya ile kitu inatakikana ifanyike, amepika, anatoka anaenda, kwa sababu huko si kwake. Huko si kwake. Kijana especially anakuja analeta ile kitu inatakikana, anatoka anaenda, kwa sababu yule mtu ako hapo si wake, ni wa parent yake, ni wa mzazi. That can be caused by such parents. Wazazi ambao they don't negotiate, what they do is what is supposed to be done. The parent, I mean the child is there to be seen, as I had said earlier, but they are not supposed to be heard.
And those are the types of parents. Wakati mwingine utaona mtoto ni kama amejifungia mahali. Wakati atakapokuwa ametoka, atatoka na wakati mwingine hataenda vizuri. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati ule alikuwa pengine they don't have to express themselves. If you are not given space to express yourself, wakati utapata nafasi kidogo, you are going to misuse it. Because while you are growing up, nobody would listen to you. And sometimes you see so many of them are suicidal. Kwa sababu hawakuwa na nafasi ya kujieleza. So it is a dangerous type of parenting. Although I have already said that sometimes you will be in it and out of it.
Out of it.
Lakini we have that specific type ya yule mtu ako hivyo na ni hivyo. So those are the types of children. Utamuona ni suicidal, utamuona hataki, yani akitoka, kwa sababu wakati mwingine alifungiwa sana, hakukuwa na nafasi ati hata atoke awe na friends, kwa sababu marafiki wa wazazi wake ndio wazazi wake wanataka wawe marafiki wake. They are not chosen friends, but these are friends that are forced. So that is the type of parenting that sometimes tunaona ni kama ni kiasi kali sana, kwa sababu huyu mtoto hataweza kuendeleza mambo zake, hataweza kujifanyia mambo. They, not only to express themselves, they will not even be able to sasa nitasema nini, kujipanga. Hataweza kujipanga yeye mwenyewe.
No independence.
Ni kwa sababu akianza, because they don't have that independence, akianza kujipanga, hapana, utafanya hivyo. Kama jinsi nilivyokuwa nimesema kuhusu nini, kuhusu masomo. Mtu anaambiwa ni lazima uwe accountant. Anatoka hapo, pengine hata haelewi hizo hesabu zako, lakini sasa umesema ni lazima awe accountant.
Accountant.
Anaingia pale, anaifanya, inamlemea, inamlemea, hajui atafanya nini. So that is what happens, and that is one of type of a parent. Hiyo ya ati ni lazima ufanye vile mzazi anafanya, ufanye vile anasema, and the product is that ya yule mtu hawezi akajifanyia mambo na kichwa chake, kwa sababu alikuwa ati yeye ni directed, lazima upitie hapa, because of such parenting. It is not good to, it is good always, it is not good to be, because like now the next parent is the permissive. Is it pessimistic or permissive, permissive, whatever. This parent na yeye huachilia mtoto. I remember there was one video we used to watch sometimes back, na ilikuwa ya mzazi ambaye alikuwa, kuna mama, kuna baba alikuwa amekuja, alikuwa na watoto walikuwa wana dance kwa nyumba. Sikumbuki, I can't remember the name of that video. Na tulikuwa tuna watch huyu mzazi amekuja, wana dance na watoto wako juu ya meza. Mbuzi anaingia anakula, was it popcorns, something like that. Anakula nini huko hivyo. Nataka niseme kuna wazazi ambao hata hawajui mtoto wako wapi. And this type of parents anampatia mtoto ile kitu yote mtoto anataka. Sometimes they are so busy, either they are so busy or and therefore whatever they are doing, they are trying to cover up for that they are not around for their kids. In most cases they are not around for their kids. So now for the child to mtoto asiwe karibu, kwa hivyo anampatia, unanunulia mtoto hata tuseme hata bike, enda ukacheze na huko na hao watoto wengine, ni kama mtoto si wako anakusumbua. So the kid goes, they are just out there, you don't even know what they are doing. It's like you are not concerned. You permit them to do whatever they want to do. Wakati mwingine huyu mtoto hata saa ile ako na shida, so many of them hata hao huwa suicidal in some cases, kwa sababu hakuelekezwa, hakuambiwa tufanye hapa, hakuambiwa pitia hapa, kwa sababu mzazi hakuwa, the parent is not there.
The parent is not there for the kid. And therefore the kid can do anything. Mtoto anaitisha hiki, anapewa kwa sababu anataka amuondokee. So it becomes quite hard for this child.
Yeah.
In most cases, we are going to explain it further. We might not talk about it fully in this stage, but it's my hope that we are going to talk about this further so that we can explain it in a better way, elaborate it, tell you what, or tell our viewers what a permissive child, I mean from a permissive parent, how the child behaves, how they are. Lakini ni wale wazazi ati ameachilia watoto, hayuko hapo. Wengine, some of them are drunkards. And do you know there are some even drunkard parents who are very careful about their kids? Amekuja amelewa, lakini anajua watoto watakula. Kuna wengine hata si kunywa amekunywa, lakini ako hapo, ako tu hapo, yeye ni mzazi.
Yeah.
Unaona? Ako tu hapo anawachilia mtoto afanye vile anataka. They are not, you know, some of them actually ni wale watu they were brought up by the strict parents, the authoritative parents. Kwa hivyo sasa hataki mtoto wake awe ameshikwa vile yeye alikuwa ameshikiliwa.
Ameshikwa.
Kwa hivyo sasa na yeye
Na overdo.
anamlose na ana overdo exactly. Ana overdo. Kwa sababu ati hataki mtoto wake awe na shida kama zile yeye alipitia.
Alipitia.
Na kwa hivyo instead of directing their children the right way, sasa anamwachilia kiasi ambacho tena mtoto hatakuwa mtu mzuri akikua. Unaona? That is another type of a parent. We also have another type of a parent. This in so many people says that it is the best one. This is authoritative. Ni yule mzazi tunakaa pamoja, tunaelewana, hata kama hatakubali ufanye kitu, mmekaa mmeelewana.
Yeah.
Anakwambia hapana, hutafanya hivi na hutafanya kwa sababu ya hiki na kile.
Na hiki.
Unaona, mnakaa chini pamoja, mnaelewana, mnaenda pamoja. It is the type of parent now, this one, the type of parent who will guide their children. They are guiding them and they are walking with them.
Yeah.
Actually, hata ile kitu wamekataa, anakataa na mtoto anaelewa. Nimekatazwa. Unajua wakati wetu tulikuwa tunaambiwa mambo kama wachana na wanaume. Hujaambiwa mwanamume ni nini anaweza fanya. Hujaambiwa, umeambiwa wanaume ni wabaya sana. Well, so you are there and you don't know anything else apart from that wanaume ni wabaya sana. Na sasa ni nini wanaweza fanya?
Walifanya nini?
Ni nini unaweza fanya ili huo ubaya wa wanaume usikupate? Unaona? So ikiwa ni kuambiwa tu nilisema sitaki kuona na yule msichana na nilisema hivyo now with authority.
Yeah.
I remember of one kid alikuwa ameambiwa wasiwe wanatembea na msichana fulani. And kids are very tricky, my friend. Kids are tricky. Usikae hivi ati uone mtoto wako ati unamuona ati amekaa hapo. Good kama me, my friend. Make them friends. You are going to know what they are going through, you are going to know what they are doing. Lakini ukimwachilia hivi, kids are very tricky. They can trick you very well. Huyu msichana ameambiwa usiwe mnatembea na msichana fulani. Na mzazi amekanyanga chini, amesema nimesema and this kid, excuse me. Na huyu msichana ndiye rafiki wa huyu msichana mwingine. So huyu msichana alikuwa anapitia kwao, kuna njia hapo karibu na ni ya kuteremka ili msichana aende kwao. So wanaongea wakiwa hapo, mama yake ako pale chini, hata hawezi sikia. Huyu anamuita uko hapo hivyo, wanaongea sign language yao, mzazi hawezi sikia na wanatembea pamoja.
Wako na sign language yao.
But ukiwaacha namna hiyo, Na iwe mnaongea na unamwelezea, do you know why I don't want you to go with so and so?
Mm. Mm.
It is because of A, B, C, D.
Mm.
Na mketi pamoja muongee, huyo mtoto ataelewa, na akielewa hata yeye ataona, by the way, this is not right.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
And after everything is said and done, the child will come to know that whatever you are talking about was right or it was true.
True. Mm.
Lakini saa ile sasa umesema hiki kisifanyike, ama pengine umesema hii usiende mahali sijui fulani na huelewi, I mean huelezei huyu mtoto, they will be hiding themselves and doing it behind your back.
Mm. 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 Yeah.
So it is always good to walk with your child, listen to them.
Mm.
Why are children committing suicide? It's because there is nobody to listen to them.
Mm.
Wakati mwingine mtoto anapitia shida hata kwa shule, hutaki kusikia.
Mm.
Wazazi wengine kama wale wa kwanza tulikuwa tumeongea, mtoto anakuja anasema ninachapwa kwa shule.
Mm. Mm.
Mzazi anamwambia hiyo, unaona, like now, especially like now when we take children to boarding schools, mtoto anapelekwa boarding school, anakuja anasema, "Mom, sitaki hiyo shule," ama "Baba, sitaki hiyo shule."
Mm. Mm.
Mzazi hataki kujua ni nini iko kwa ile shule.
Mm.
Anagombanisha mtoto, anamwambia, "Unajua hii ni pesa ngapi nimetoa kwa hiyo shule?
Mm.
You are looking at your pocket, you are looking at your money, but the child is going to be ruined."
Mm. Yeah.
So many of them, especially boys, ukiona kijana anakuja anasema, "Mom, mimi sitaki kurudi kwa hiyo shule," please listen to them.
Mm.
Give them time. Hata girls, wakati mwingine ako pale anasodomaisiwa, but you did not let them explain what they are going through.
Mm. Yeah. Mm.
So what happens is that this child, at the end of everything, utapata mtoto wako kwa kamba.
Wow.
Sasa unalia saa ile inahitajika muwe na huyu mtoto, lakini wakati alikuwa anakuelezea staki shule, hukutaka kumsikiza.
Mm.
Ile kitu ulikuwa unaangalia ni ile pesa umetoa.
Mm.
So that becomes tragedy, and it is something that would have been solved if the parent was listening to their children.
Mm. Mm. Mm.
So it is always very good to listen to the kids. Na I know there are a few cases where children are also tricky.
Mm.
Mtoto unamtoa hii shule, unampeleka hiyo ingine, unampeleka hiyo ingine.
Mm.
Sometimes it is always good, in fact, even to take the child to a counselor.
Mm.
Let them take them to a person who can listen to them. They might open up and speak out and say what they are going through.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine tunataka tu tuwe hapo sisi ni wazazi. Sometimes ukiona imeshindikana, peleka mtoto kwa counselor so that the child can be talked to.
Mm. Yeah.
And therefore, when we talk about parenting, and now we are talking about a parent who sits down with the kids, they eat together, they pray together, if they are the type of people who prays, because sio watu wote huomba.
Mm. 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 Mm.
So it unites the family.
Mm.
It unites the family, and they although sometimes it is not, in fact it becomes out of context. Watoto ni kama wanafosiwa, unaona, ni lazima tuombe, ni lazima tuende kanisa.
Mm.
It is always very good, yes, to go to church with your kids. It is very good, very good indeed, or to go to your place of worship.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine ni vizuri kujua ya kwamba kuna wakati watoto wataenda kanisa, si kwa sababu wanataka.
Mm.
Wanaenda wanakaa pale nyuma, they are not even listening.
Mm.
Hapana, wako hapo. Si walienda church?
Mm.
Walienda, tulikuwa kwa kanisa. I remember one of my teachers telling us that kuna wakati watoto fulani walikuwa wanaenda kwa kanisa, wanaenda wanakaa pale nyuma, si mzazi yako pale mbele, so many of us tunakaa pale mbele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati wazazi wako pale mbele, vijana wanakuja wanakaa pale nyuma, wanatoka wanaenda town, wanasurura, they know when the parent is coming back.
Mm. Hey.
So to make this not happen, it is always good. Listen to the kids.
Mm.
Listen to them.
Give them space. Sio space ya kufanya vibaya. Hapana, give them space ya ati wakati watakapokuwa wakisema tunataka kuchange hii kanisa. So many of us, especially so many of us, I'm saying so many of us, I'm not talking about probably how you see me dressing. I'm talking about parents. So many of us, we believe that where we are is where our children are supposed to be. Well, it can be very good and parents feel very good, but when the kids decides that now no longer we are no longer going to be here, give them space. You have your own way of doing things, and the best thing is to walk with them, in fact, even where they have gone into. Pray with them, talk to them. Wakati umewafanya marafiki zako, wako na hata hiyo roho ya kukuja kukuambia ninapitia hiki, ninataka kufanya hivi, na mtakuwa mnaenda pamoja. That is the authoritative parent. Unasikiza mtoto wako, mnaendanisha pamoja. Lakini nimesema ya kwamba mzazi wakati mwingine anakuwa permissive, anakuwa authoritative, na wakati mwingine authoritative.
So unaweza kuwa mzazi na uko na hizo zote unaingia kutoka.
Unaweza kuwa Okay, sorry.
Oh, so unasema unaweza kuwa mzazi like as you unaweza kuwa unaingia kwa hiyo ya ukali, ukuwe mzuri, ukuwe hivyo, like ukuwe mmoja but uko na hizo episodes.
That happens. That happens. But there is your, which is your real type. This happens in some areas that wakati mwingine hata ukiwa authoritative unaona, wacha tu nimkubalishe afanye.
Oh.
Yenyewe ni umeona, hii si mbaya sana, so unamkubalisha. Unaona? Na wakati mwingine hata ukiwa that authoritative unaangalia unaona hapana, akipita hapa mambo hayatakuwa mazuri. Sometimes unakanyanga chini unasema hapana, hiyo haitafanywa. Why? Because there are wakati mwingine, I read the Bible, and one of the things the Bible says is that children, they are bound with foolishness. Kwa hivyo wakati mwingine hata saa ile mtoto anachapwa si kwa sababu mzazi yani hampendi. Hapana. Unajua kuna age ile mtoto wakati mwingine atachapwa kiasi wewe. Si kumchapa umuue. Hapana, kwa sababu kiboko hakiwezi kikaua, lakini kuna ile ni kumrudisha. But ni kama sasa tumeongea leo, unajua huwezi ukampunish mtoto na hujamwambia hiki ni kibaya. Amefanya kitu huku umemwambia, hakuwa anajua. So hata saa ile analia, hata wewe una feel hapa hata mimi nimekosea. Lakini kama mlikuwa mmeongea, mmekaa chini, mmemwambia tulisema hii hatutafanya. Ni kweli. Hata yeye atakuwa anakusikiza, anajua ni kweli hapo nilikuwa nishaambiwa.
Niliambiwa.
Lakini kama huko umemwambia what you want now is just punishment. Now that one is, it can be unfair. So there are times when, so that is why I'm saying there are times when you can step down and say, no, this is not supposed to be done. There are times when you look at your child like this and you, okay, enda tu. Unamkubalisha. And there are those times anyway, but there is what type of a parent are you? Are you the authoritative? Are you the permissive? Are you the authoritative? Kwa sababu si tumesema tayari ya kuwa huyu authoritative ni yule nimesema. Hiyo hakuna kunegotiate. Hakuna, hatukuwa tunataka kukula ugali. Mzazi amesema, nimesema hii nyumba ni ugali. Na wakati mwingine si kwa sababu, although like now when we were growing up, sisi hatukuwa na choices so many times. So I think in most cases we also want to bring up our children in that manner. But all the same, we, as I had already said, we are going to look into this in a better way.
Yeah, sure.
Yeah, next time.
Wow guys, thank you so much Mrs. Kimemia. Tumelearn sana. Wase mmerelate. Mi nimejiuliza nililelewa vipi na wazazi wangu, and I've learned a lot. And also as a new mom, Natry kuona nitakuwa mzazi yupi, because also saa hii sijui, cause katoto bado ni kadogo, but we shall conquer. Okay, thank you so much for watching and continue subscribing, sharing, commenting na muendelee kunifollow Instagram Celestine Gachuhi, Facebook Celestine Gachuhi, TikTok Celestine Gachuhi, na Mungu awabariki sana. See you on the next episode. God bless you. Bye.
Tatembea na wewe, eh, eh, eh. Tatembea.